Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika nchi ya Misri. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kupangwa kukutana na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri katika michuano mikubwa ya African Football League, ambapo michuano hii ni michuano inayofanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika, michuano ambayo CAF sambamba na FIFA wameweza kuileta kwa dhumuni la kuinua uchumi wa vilabu vinavyoshiriki ligi za hapa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Simba ni klabu pekee kutokea ukanda mashariki ambayo imeweza kupata nafasi ya kushiriki michuano hii mikubwa ya African Super League kati ya timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii ambayo kwa upande mwingine inasubiriwa na watu wengi kwa hamu duniani. Fahamu draw tuliweza kuishuhudia, draw iliweza kutangazwa ambapo draw hii imeweza kuvikutanisha vilabu tofauti tofauti. Kwa upande wa Simba Sports Club, wao wamepangwa kukutana na miamba ya soka barani Afrika. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, ambapo tunafahamu Al Ahly ndiyo klabu ambayo ina makombe mengi kuliko klabu yoyote barani Afrika, na klabu hii ndiyo klabu yenye mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote ile barani Afrika. Ni klabu kubwa, klabu ambayo kwa upande mwingine watu wengi wanaikubali kwa jinsi ambavyo ina mafanikio makubwa na wachezaji wengi wa Kiafrika wanatamani kwenda kuitumikia klabu hii ya Al Ahly kutokana na mafanikio makubwa ambayo wameweza kuyapata katika bara hili la Afrika. Sasa Simba wanakwenda kukutana na mfupa mgumu, mfupa ambao Simba wanaamini kwamba wataweza kuutafuna. Fahamu Simba watakwenda kucheza mechi yao ya kwanza tarehe 20 katika uwanja wa Lupaso ama Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly tarehe 20 ya mwezi wa 10, na kama Simba wakifanikiwa kushinda basi moja kwa moja watasubiria mchezo wa mkondo wa pili, na kama Simba wakifanikiwa kupata matokeo mazuri katika michezo miwili kwa ujumla, basi moja kwa moja watakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya African Football League. Na Simba Sports Club tunaamini kwamba watakwenda kupeperusha vizuri bendera ya nchini Tanzania. Sasa mara baada ya Simba kupangiwa Al Ahly ya nchini Misri, unavyoambiwa vyombo vya habari vya nchini Misri kwa sasa vimekuwa gumzo kubwa, hususan kuhusiana na swala la Al Ahly kupangiwa klabu ya soka ya Simba, wakiamini kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ni bora barani Afrika na ukubwa wake unadhihirisha pale wanapokuwa katika uwanja wao wa Benjamin Mkapa, wakiamini kwamba uwanja huo Simba ndipo wanapopata matokeo mazuri. Kwa hiyo vyombo vya habari nchini Misri vinaamini kwamba klabu ya soka ya Simba itakwenda kutoa upinzani mkubwa kwa Al Ahly, lakini kuna legend wa klabu ya soka Al Ahly ameweza kusema kwamba yeye anaamini kwamba Al Ahly itamfunga Simba Sports Club. Sasa kupitia Ahmed Ally ameweza kulithibitisha hili kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kushare nasi baadhi ya vyombo vya habari matukio ambayo yana trend huko nchini Misri, ambapo ameweza kujiposti yeye mwenyewe akiwa kama msemaji wa klabu ya soka Simba, kisha kuna lugha ya Kiarabu ambayo imetumika kuizungumzia Simba Sports Club. Alafu kwa chini Ahmed akaweza kuongea maneno mazito kuhusiana hiki ambacho kwa sasa kinaendelea huko katika nchi ya Misri. Ahmed mara baada ya kuposti habari hii kwa chini akaandika hivi: Simba imetawala vyombo vya habari nchini Misri. Kila siku waandishi wanataka kujua kuhusu Simba, wanaizungumzia Simba kama tishio halisi kwa Al Ahly kwa miaka ijayo. Mechi yetu ya Al Ahly imegonga vichwa vya habari duniani na ndo mchezo maarufu zaidi katika michezo yote ya Super League kwa sababu brandi kubwa mbili zinakutana. Huko Misri natafutwa kila saa niojiwe Wanavutiwa na mikogo yangu. Huu ni Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi, akijitamba kwamba Simba ni habari nyingine huko nchini Misri, wakiamini kwamba mchezo huu ndio mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu katika ile michezo minne ya African Football League. Lakini kumbukwe Simba na Al Ahly, historia inaonyesha vilabu hivi vimekutana mara sita. Katika mara sita Simba ameshinda mara tatu, huku Al Ahly wao wakishinda mara tatu. Kila timu imeshinda nyumbani kwake. Simba wakishinda mechi tatu zote katika nchi ya Tanzania, huku Al Ahly nao pia wakishinda mechi zao katika nchi yao ya Misri. Kwa hiyo ni timu kubwa zinakwenda kukutana katika michuano mikubwa ya African Football League. E bwana, kwa ukubwa wa Simba kuendelea kuzungumziwa katika vyombo vya habari nchini Misri, je, kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly ni klabu gani itaibuka na ushindi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni. Asante, bye bye.